BMP TV Professional Update.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu mpendwa, karibu sana kwenye BMP TV Online, sauti yako ya ukweli kutoka moyo wa Afrika. Ni mimi bila Pengo Ulua. Tunakupongeza na kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante sana kwa uaminifu wenu na endeleeni kutuunga mkono. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya mara tu zinapotoka. Ratiba yetu ya habari kutoka hapa BMP TV tunaletea taarifa kamili za habari kila siku kwa nyakati zifuatazo: saa 12 asubuhi kwa majira ya Afrika Mashariki. Hii ni sawa na saa 11 asubuhi kwa majira ya Afrika ya Kati. Saa 4 asubuhi Afrika Mashariki. Hii ni saa 3 asubuhi Afrika ya Kati. Saa 8 mchana Afrika Mashariki. Hii ni saa 7 mchana Afrika ya Kati. Saa 12 jioni Afrika Mashariki. Hii ni saa 11 jioni Afrika ya Kati. Leo Jumatano tarehe 5 Novemba 2025. Na sasa tuende moja kwa moja kwenye muktasari wa habari za leo. DRC. Taarifa muhimu kwa wananchi wa Goma na Bukavu. Hali ya usalama inaendelea kuwa tete na mapambano yanaendelea maeneo mbalimbali. Wananchi wanahimizwa kuchukua tahadhari. Tanzania. Serikali ya Tanzania imetangaza kuondoa amri ya kupiga marufuku usafiri wa usiku, huku huduma za mtandao zikirejea kwenye hali ya kawaida baada ya kuzimwa kwa karibu siku 5. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. DRC. Wazalendo wa Bukavu na Goma katika hali ngumu ya vita inayoendelea. Tunawapa taarifa rasmi kwa madhumuni ya kuhakikisha usalama na ustawi wa raia wote. Tunahitaji kujitahidi na kuchukua hatua za haraka ili kuepuka madhara. Hali tete, na tunashirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama ili kukabiliana na tishio hili. Hadi sasa mapambano yanaendelea kaskazini mwa miji miwili, lakini sisi kama wananchi tunaweza kudumisha utulivu kwa kushirikiana na jeshi letu. Serikali inawataka wananchi kujitokeza kwa msaada na kutoa taarifa kuhusu shughuli yoyote inayohusiana na uhalifu au tishio la usalama. Jambo muhimu, mamlaka za kijeshi na polisi zimefanikiwa kuzuia mapigano upande wa adui, lakini vita vikiendelea, bado kuna maeneo ambayo yanahitaji nguvu zaidi za kijeshi. Serikali inaendelea kushirikiana na jamii ya kimataifa kuhakikisha kuwa huduma za misaada zinawafikia wananchi walioathirika. Kuhusu wananchi wa Goma na Bukavu, tunawashukuru kuchukua hatua zinazohitajika za kujilinda pamoja na kuhakikisha usalama wa familia zenu. Tunatambua kuwa hali ya usalama ni ya kijasiri na inahitaji juhudi kubwa za kijeshi, lakini ni muhimu kwamba tujiandae kwa lolote linaloweza kutokea. Tunasisitiza kuwa tunaendelea kuzuia adui kutoka kusonga mbele. Vikosi vya usalama vinaendelea kufanya kazi bila kuchoka kuhakikisha kuwa maeneo ya umma yanabaki salama. Wananchi wanahimizwa kutoa ushirikiano kwa maafisa wa usalama kwa kutoa taarifa za haraka kuhusu watu au maeneo yanayohusiana na tishio lolote. Kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama. Mamlaka zinazohusika zinajizatiti kufanya kila liwezekanalo kulinda usalama wananchi na kuhakikisha amani inarudi katika maeneo haya. Taarifa za dharura. Kwa maelezo zaidi, tunawaalika wananchi wa Bukavu na Goma kushiriki katika juhudi za ulinzi na utulivu. Katika kipindi hiki cha mapambano, tunahitaji umoja wa kila mmoja ili kushinda vita hii. Wananchi wa Bukavu na Goma mnatakiwa kuzingatia ushauri wa vyombo vya usalama na kuchukua tahadhari dhidi ya hatari yoyote inayoweza kujitokeza. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, naachia video fupi ujionee kile kilichokuwa inaendelea katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mji wa Bukavu na Goma.
Ona watu wanakuwa muri na Wini zile stile za arme. Zile za arme. Balera nalugale. Nabofise nabo ababuje abademare. Tabuni no abonayo. Ayi.
Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujielekeze Tanzania. Serikali ya Tanzania imetangaza rasmi kuondoa amri ya kupiga marufuku usafiri wa usiku ambayo ilikuwa imewekwa baada ya vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi wa hivi karibuni. Uamuzi huu umetangazwa ikiwa ni hatua muhimu katika kurejesha hali ya utulivu na amani baada ya machafuko. Aidha, huduma za mtandao ambazo zilikuwa zimezimwa kwa takribani siku 5 zimeanza kurejea katika hali ya kawaida, hivyo kutoa fursa kwa wananchi kurudi kwenye shughuli zao za kila siku. Serikali imeendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa kwa makini na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuzuia matukio ya machafuko yasitokee tena. Vile vile, mamlaka za usalama zimeanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa amani inadumishwa na raia wanapata huduma zote muhimu bila vikwazo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limetoa onyo kwa wananchi dhidi ya kusambaza picha na video za matukio yaliyojiri kuanzia Oktoba 29 mwaka huu. Polisi wamesema kuwa hatua hii inalenga kudhibiti usambazaji wa taarifa zisizo za kweli ambazo zinaweza kuchochea hofu au vurugu. Viongozi wa polisi wametahadharisha kuwa wale watakaobainika kufanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Hali ya usalama Zanzibar. Wakati Tanzania bara ikikumbwa na machafuko na vurugu za uchaguzi, hali ilikuwa tofauti kabisa visiwani Zanzibar. Katika kisiwa hicho, utulivu mkubwa umeonekana, kinyume na matukio ya uchaguzi za awali ambapo vurugu zilikuwa zikishuhudiwa mara kwa mara. Hali ya utulivu huu imesababisha maswali mengi kuhusu sababu za kisiwa hicho kuwa na amani. Dr. Nikodemu Minde, mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya siasa na utawala kutoka Kenya, amesema kuwa utulivu Zanzibar unaweza kueleza na hatua madhubuti za usalama zilizochukuliwa na mamlaka za visiwa pamoja na ushirikiano mzuri kati ya vyama vya siasa na wananchi. Dr. Minde anasisitiza kuwa kwa kuwa Zanzibar ni sehemu ya utawala wa muungano, hatua hizi zimefanikiwa kudumisha amani kutokana na umoja na kujitolea kwa wananchi kudumisha utulivu. Hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania inasema kuwa itaendelea kuweka mikakati ya usalama katika maeneo ya miji mikubwa na vijijini kuhakikisha kuwa raia wanaendelea kuishi kwa amani. Vile vile, serikali inahakikisha kuwa vyombo vya habari wakiwemo wanahabari wanapata uhuru wa kutoa habari bila vizuizi, huku wakitumia haki zao za kikatiba kwa uangalifu. BMP TV Online tunaendelea kufuatilia hali ya usalama nchini na taarifa za mara kwa mara zinavyokuwa zinapatikana. Serikali inawahimiza wananchi kuchukua hatua za kujilinda na kuhakikisha amani inadumu kwa manufaa ya taifa nzima. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mara tu zinapotoka. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua. Tukutane majira ya saa 8 mchana, majira ya Afrika Mashariki.
BMP TV Professional Update.